Lakini niwaambie mbunge wenu wa jimbo la Singida Kaskazini amepambana barabara ya lami. Na barabara hiyo sasa mmeona mlikaa kikao juzi mwenyekiti. Watu wameanza kulipwa fidia na watalipwa vizuri bila shida na serikali sikivu, ili barabara ipitie Malolo na wananchi wa Malolo mjenge kila kitu, mji ndio tahamia hapa na wengine watakuja. Jipongezeni kwa makofi mengi. Tumebadilika Malolo, sasa tumekuwa Dar es Salaam. Jipongezeni kwa makofi mengi. Yani Dar es Salaam inakuja humu. Mna zahanati, mna maji, mna umeme, mna barabara ya lami. Alafu barabara ya lami nataka niwaambie inatoka, yani Malolo itakuwa Ulaya. Yani unatoka kona ya mahakama unakuja mpaka ofisi ya kijiji lami. Barabara inatoka huku kupitia nyuma ya Mtinko na katikati hapa mpaka Mwakishenje lami. Sasa Malolo mwende wapi? Msikae utahama hapa. Mkuu wa kituo tahama hapa. Hakuna mtu kuhama hapa. Jipongezeni kwa makofi mengi. Sasa kama kazi inafanyika, rais wa jamhuri anawajibika, mbunge anawajibika, na sisi wananchi tumewajibika kutoa maeneo. Sasa kuna jambo litaharibika hapa. Nipigieni makofi na mimi diwani wenu. Kabisa. Kama kazi tunaifanya, mimi nawashangaa wale ambao watasema wachague upinzani, hakuna kitu ambacho watakifanya. Sisi ndio tunawajibika, tuliotokana CCM, tunafanya kazi usiku na mchana, shida za watu tunazitatua. Mfano hospitali yetu idara ya afya, hospitali yetu ya Mtinko ilipanda vitu, ilipanda bei, sawa, ni ya kwetu, lakini mwisho wa saa tukaenda kuongea na wale watu baada ya mkataba wa serikali kuisha, tumeenda kuzungumza, ndugu zangu bwana, mnatuumiza, bei iko juu. Wakasema vitu vingine viko juu. Tukamwambia jamani, hata vitanda ambao mnavyo, hebu mshusheni bei. Wakasema sisi tuko lazi kutoa shilingi 10,000 kuja shilingi 5,000. Kwa mtu mzima tutamlaza kwa siku shilingi 5,000. Tupigieni makofi mengi. Na wapigieni watu wa Mabole makofi. Kutoka mtoto shilingi 7,000 kushusha mpaka shilingi 3,000 mchacha. Ni jambo kubwa. Wakasema tunashusha na vifurushi vya kina mama kujifungua. Tutashusha. Tutashusha. Tutashusha na vipimo vingine na dawa zingine ambazo tunaona zina uwezekano wa kuzipunguza, tutapunguza. Tanzania oye! Tuipende huduma yetu, tusiendelee kwenda mbali. Ukitoka mfano ukifungua hii tunamalizia pale. Nataka niwaambie na namwambia mkurugenzi mtendaji na wataalamu wake wajiandae kutuletea manesi na madaktari, tuifungue zahanati yetu ya Malolo. Kimekamilika. Sasa kama kitu kimekamilika mchacha, unasubiri nini? Sasa naenda na mimi mkurugenzi, leta vifaa tiba, leta manesi, leta madaktari ili na Mskai na kitambi chake atibiwe hapa hapa. Tuwa Malolo. Tanzania hoye. Sasa na mzee mwingine tu atumpeleki Ikungi kule. Wewe unabaki hapa hapa mzee Mtatu. Sasa niwaombe. Niwaombe. Malolo. Malolo ilikuwa haifanyi vizuri kwenye taaluma. Shule ya msingi ilikuwa haifanyi vizuri kutokana na wingi wa wanafunzi. Lakini tumefanya mabadiliko madogo. Tumemtoa mwalimu mkuu wa Minyenye ambaye alikuwa anafanya yeye ni namba moja, namba moja, tumemleta Malolo. Jipongezeni kwa makofi mengi. Huyo jamaa, hebu njoo hapo, uko wapi? Huyu bwana ndio maana Harun alikuwa anamwangalia mara mbili tatu. Huyu jamaa anaupiga mwingi sana. Darasani hapo ndio kazi yake. Kati ya walimu bora kwenye wilaya hii, kati ya walimu bora waliotunukiwa na vyeti na kupewa zawadi na mkurugenzi na afisa elimu, huyu wa Malolo, mpigeni makofi mengi. Wakati huo akiwa Minyenye anaitwa Mwalimu Mbando. Huyu kwa kazi anaupiga mwingi. Malolo mtaiona. Na yeye anafundisha na anasimamia na anajua kinachoendelea kwenye taaluma. Kwa ni waombe mpeni ushirikiano wa kutosha, mtakuwa namba moja, namba moja, namba moja. Ongozwa na mwanamama mchapakazi aliyopatikana kwa mipango ya Mungu, na ndio maana nchi imetulia kwa sababu Mungu amepitisha mkono wake. Watu wa Mpambaa wameteseka na wananchi wa kata hii wameteseka. Akina mama wamekufa sana wakati wanahangaikia daraja kwenda kujifungua Mtinko. Watu ambao walikuwa na safari za mbali walikwama, wengine walienda kunywa pombe za kawaida, walipelekwa na mto ule wa Mpambaa. Mama msikivu mchapakazi ametuletea milioni 650 kujenga daraja la Mpambaa ambalo litaunganisha wilaya yetu ya Singida vijijini na wilaya Mkalama na mikoa ya jirani kama Simiyu. Pigeni mama makofi